CCM oye! Tulikuwa tunaelezana na sisi twende kwenye majimbo tukaokote fomu na udiwani wa kata tukaokote fomu, kwa sababu tumezoea tu tunataka viti maalum. Tukasema hapana, mbona sisi wenyewe wanawake tu ndio tunaopiga kura, kwa nini tunashindwa kuambia wanawake wenzetu wenye uwezo ambao wanaweza wakasimama kupambana na wanaume wasijitokeze ili kusudi waweze kuokota fomu na kuweza kusimama kugombea? Tukapeana maagizo na maelekezo. Kumbe viongozi wa mkoa wa Mara walikuwa wasikivu kuliko mikoa mingine yote. Wakaja huku wakawashawishi wanawake, na kwa heshima Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, jinsi walivyotuheshimisha sisi UWT, wakahakikisha wanawapendekeza na kuteua wanawake wanne ndani ya mkoa huu. Hatuna budi kukishukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, ambapo ndipo walipoanzia. Mwenyekiti wa wilaya, nazituma salamu hizi uniwakilishie kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa kwamba sisi UWT tunawashukuru sana sana kwa heshima kubwa mliotupatia sisi wanawake kutupa majimbo manne ndani ya mkoa huu wa Mara. Asanteni sana. Lakini pamoja na hayo, mimi nikasema kama Mara imeheshimisha hivi majimbo manne kwa nchi nzima ndio mnaoongoza, inapata Morogoro, Dar es Salaam wenyewe wamepata watatu watatu, maeneo mengine wawili, maeneo mengine moja. Nikasema sasa nakwenda Mara ambapo wako wanne. Tuna kazi kubwa ya kufanya ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tumepigana kwamba Esther na wenzake wale wamepita, lakini sasa sio Esther. Saa hizi tunakipigania Chama cha Mapinduzi, akiwemo mzee wangu Waitara pale, yeye naye ni CCM, sio Waitara. Tunakipigania chama cha CCM wewe. Kwa hiyo kina mama hapa nikianza kuzungumza sisemi namuombea kura Esther, nasema nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais, nakiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani wa kata. CCM oye! Akina mama oye! Mmenielewa? Mnanielewa vizuri? Ninasema hivyo ili kuwaondoa nyinyi katika fikra zile za kwamba mimi ndio nilikuwa sijui wa Esther, mimi nilikuwa wa Waitara, sijui nani alikuwa wa nani, wa nani na wa nani. Tulishamaliza hiyo biashara. Mmenielewa? Yule wa nani, yule wa nani, yule wa nani, tulishamaliza hiyo biashara. Sasa ni wa CCM, hayupo tena wa mtu, yupo mgombea wa chama cha hapo tu. Hata mtakapokuwa mnatoka humu ndani, mkitoka huko nje, wenzenu wakiwaambia mlikuwa kwenye kikao cha nini? Tulikuwa kwenye kikao chetu cha kuhakikisha chama chetu kina shinda. CCM oye! Hivyo basi niwaombe wanawake wenzangu, kuanzia leo nilipokuja mimi mwenyekiti wenu, najua mlishaanza kuvunja makundi yenu huko. Sasa leo ndio yavunjike kabisa, yaondoke kabisa, shetani akashindwe na alegee, asiendelee kuwepo katika vichwa vyenu, asiendelee kuwepo katika vinywa vyenu. Sasa ikabakie ni chama cha CCM oye. Niwaombe sana sana sana, tuondokane kwamba mimi nilikuwa mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani. Sasa tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, tunaungana, tunakuwa CCM, tunatafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na chama chetu. Na chama chetu sisi katika utaratibu mzima safari hii tumemsimamisha na alikuwa mgombea pekee, tukampitisha kwenye mkutano mkuu.
Mgombea mwenza alishapita huko, au sio? Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya ni kutafuta kura za rais anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za mbunge anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za diwani anayetokana na chama chetu. Niseme nisiseme? Kwanza haijapata kutokea toka nchi hii imeumbwa, hii nchi ya Tanzania haijapata kutokea Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea urais wa kuchaguliwa kwa kura kwenye sanduku Dr. Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Ni safari hii. Tunajua kwamba huyu alikuwa rais. Alikuwa rais kwa mujibu wa katiba baada ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli kufariki, akaingia kwa mujibu wa katiba. Mnalielewa hilo eh? Sasa anakwenda kuchaguliwa leo kupitia kura kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ndio maana yake nasema haijawahi kutokea kwa mara yetu ya kwanza. Hii ni karne nyingine. Ni lazima wanawake